Your boy hapo Official Shady all the way from Line Plus Media. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevifurahia siku ya leo, moja kati ya siku ambayo ni bahati yangu nimefanikiwa kukutana na mkongwe ambaye anadumu mpaka leo, Baisa, niko naye hapa. Kama kawa Baisa.
Alhamdulillah, vipi mdogo wangu?
Safi, umeionaje show ya leo?
Nikuulize wewe.
Of course kwa upande wangu nimeiona ni kubwa, lakini namna ambavyo Mbeya City tumekupokea watu wa Mbeya, nikatamani watu wa Mbeya wajue namna gani umetuona vijana wako.
Kiukweli nashukuru sababu Mbeya wamedhihirisha kwamba ni mji wa hip hop, na wakati nakuja niliwaambia kwamba wana kazi watoto, kwa sababu hip hop imetokea Mbeya na wamekuwa wakitusupport long time.
Yes. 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 Sure.
Mimi niwashukuru sana watu wa Mbeya.
Sure. Moja kati ya tatizo ambalo linatukumba sana, kuna vijana wanatoka na hiti moja, anafanya vizuri nyimbo moja, nyimbo mbili, anapotea kabisa. Lakini imekuwa tofauti kwa Baisa, nimekuwa nikikuona muda mrefu, lakini mpaka leo ngoma unazotoa wenyewe tunabaki tumeshangaa hivi. Ni kwa nini wewe umefanikiwa kumaintain hivyo na wao wameshindwa namna hiyo?
Kwanza unatakiwa muombe sana Mwenyezi Mungu, usali, kingine ufanye kazi kwa umakini zaidi, sababu naona vijana wengi wanafanya vizuri, lakini ni washauri kwamba ukitaka kufanya kazi ya muda mrefu ikae japo hata miaka kadhaa, usiandike kwa siku mbili.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Mimi nyimbo zangu nyingi nimeziandika muda mrefu, naandika nyimbo hata miezi mitatu hata minne, naandika tu nyimbo moja, na pia unaifanyia mazoezi.
Sure. Sure. Sure.
Kwa hiyo kidogo inakupa, unaipa akili yako kazi ya kutafuta idea mbalimbali.
Sure. Sure.
Kwa hiyo labda unaweza nikasema, nitaweza kusema hivyo leo.
Lakini kwa sasa hivi kumekuwa na trendi ya wanamuziki wengi wa rap kushift kutoka kwenye mziki wa rap kawaida na Bongo Fleva wanaenda kufanya mapiano. Vipi kwa upande wako wewe Baisa, tutegemee kukuona kwenye hiyo transition au utabaki kumaintain kwenye rap kawaida?
Hamna, mimi nafanya mziki wote kwa sababu kama ukifuatilia historia yangu, mimi nilianza kuimba, baadaye nikaja kuwa rapper.
Yes. Yes.
Of course nilianza ku rap, lakini nikaja nikaimba, na sasa hivi nimekuwa rapper na ninazo nyimbo za kuimba.
Yes. Yes. Yes.
So utegemee chochote. Unajua mziki ni kama duka la nguo, huwezi kuchagua ukauza suruali tu ikiwa watu wanakuja kuulizia kofia.
Yes. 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 Yes.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vimewasumbua watu wengi ni kufanya transition, hasa wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri zamani. Lakini kwako transition imeonekana sio kitu kabisa, yani umechange kabisa, umeteka soko kama ulivyokuwa unateka zamani. Vipi umewezaje kufanya hiyo transition ya muda na nyakati mpaka kufikia leo hii?
Nilichoangalia mimi ni personality, sababu wakati naanza nilikuwa bado mdogo, mwisho mwingi, you know, so hata nilichokuwa naimba kilichokuwa kinaendana.
Yes. Yes.
Ukimwangalia Tupac alikuwa anawakilisha street na yeye mwenyewe kakaki street.
Yes.
Michael Jackson ukimwangalia, yani kila mtu anatakiwa unachokiimba kiendane na wewe.
Sure, sure.
So mimi nilipobadilika kuingia kwenye maisha ya mtaani na kuanza kuwa gangster na kuona maisha yako mtaani, nikasema sasa sina haja ya kuimbia sana mambo ya kibrazameni, ngoja niimbie harakati na maisha halisi, hata mapenzi, lakini katika uwezo wa kimaisha.
Yes. Yes. Yes.
So nafikiri watu, nachoweza kusema watu, nishukuru watu walinielewa.
Yes.
Sio kitu ambacho naweza nikajisifia, ila naweza nikashukuru.
Yes.
Yeah.
Last, kwa kumalizia, kuna madogo wengi wanakukubali sana hapa Mbeya. Ni vile tu wewe unakuwa hujui na ni wanamuziki. Sisi bahati nzuri kwenye media tunakutana nao na hatuwezi kuwatupa, ni watu wa Mbeya hapa hapa. Ni vitu gani unadhani wasanii wa Mbeya wavizingatie? Kwa sababu kuna msanii nilimsikia anasema mimi ni Mr Blue wa kesho. Sasa msanii wa aina hiyo ni vitu gani azingatie ili afikie ambapo wewe umefikia kwa sasa?
Kwanza awe na nidhamu, ajue kuongea na watu, heshimu watu, kwa sababu huwezi kuja kusaidiwa na mawe.
Yes. Yes.
Watu ndio watakusaidia.
Yes.
Heshimu watu, ipende kazi yako, jipe muda kwenye kazi, sio muda wote unakuwa basi nini.
Yes. Yes.
Tafuta muda, umiza kichwa kuhusu kazi yako, na wasali, wamwombe Mungu sana.
Sure. Sure, sure. Sure, sure.
Na mimi nasali sana. Yeah.
Bye sana Sali.
Nasali sana. Unaweza kusali ni masiara, lakini mimi ni mtu ambaye namuomba sana Mungu.
Yes. Amen, amen.
Ilikuwa nice time mimi kuwa na Mr Blue hapa, nimefurahi sana na ni respect kubwa kubwa sana sisi kama Line Plus Media. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri vizuri, wametisha sana muda mrefu ndani ya muziki wa Bongo. So wewe kama mpenzi wa Line Plus Media, sisi tunakuahidi tutakuletea wasanii, tutakuletea burudani, tutakuletea ma news kibao kibao. So usahau kusubscribe, usahau kucomment, usahau kulike. Mimi ni official Shade all the way from Line Plus.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.